Maji hizo ni baadhi tu ya taarifa ambazo tumezipatia kipaumbele. Unatupata mbashara kupitia mitandao yetu yote ya kijamii zikitiwa sauti na Ann Odida, nami jina langu ni Ruga Ival. Hujambo na karibu. Hatimaye mawaziri wateule 19 walioidhinishwa na kamati ya uteuzi bungeni hapo jana wamekula viapo hii leo asubuhi katika hafla iliyoandaliwa katika Ikulu ya Nairobi na kuhudhuriwa na Rais William Ruto, naibu wake, waziri mwenye mamlaka makuu, miongoni mwa viongozi wengine. Ikumbukwe kuwa kamati ya uteuzi ilikataa kumuidhinisha waziri mteule wa jinsia na turathi za kitaifa, huku ikisema kuwa Stella Soi Langat hakuwa na ufahamu kuhusiana na wizara hiyo.
The National Assembly conducted approval hearings for the nominees between 1st and 4th August 2024. Subsequently, the National Assembly considered and adopted the report of the Committee on Appointments, approving 19 out of the 20 nominees for appointment as Cabinet Secretaries. Sir, thereafter, on 7th August 2024, the National Assembly, in accordance with the Public Appointments Parliamentary Approval Act, as read together with the National Assembly Standing Orders, transmitted the Certificate of Approval granting parliamentary approval for the appointment of 19 Cabinet Secretaries. Consequently, in exercise of the powers vested in the President under Article 152(2) of the Constitution, Your Excellency appointed the 19 Cabinet Secretaries as notified.
I, Roselinda Soipan Tuya,
Being appointed a Cabinet Secretary of Kenya,
Do swear that I will at all times be faithful to the Republic of Kenya,
That I will obey, respect, and uphold this Constitution of Kenya and all laws of the Republic of Kenya,
and truly serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Cabinet Secretary, that I undertake to hold my office as Cabinet Secretary with honor and dignity,
and that I will perform the functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God.
Na mtazamaji, sasa tuelekee